Habari za asubuhi. Mbele yenu hapa ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ndugu Ali Abdalla Ali, ambapo tumewaita leo hii kwa lengo kubwa la kuweza kupata taarifa za utekelezaji wa kazi za Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi hasa kwa kipindi cha miezi minne ambacho kinachoanzia mwezi Septemba hadi Disemba mwaka 2022. Naomba kuwasilisha kwenu taarifa hiyo kama ifuatavyo. Taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya ZAECA kwa kipindi cha mwezi Septemba hadi Disemba mwaka 2022. Leo hii tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nasi tena hapa leo tukiwa wazima wa afya na kuendelea na majukumu yetu ya ujenzi wa taifa letu. Lakini pili, nichukue fursa hii azimu kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kutuamini na kuwa na imani na utendaji wa kazi za ZAECA katika kipindi chote ambacho ZAECA inatekeleza majukumu yake. Lakini pia tunapenda kumshukuru kwa pamoja Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, lakini pia Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla na viongozi wengine wote wa serikali wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutupa mashirikiano ya karibu katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Aidha, nachukua fursa hii kuwashukuru wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kutupa mashirikiano makubwa katika kutekeleza majukumu yetu ya karibu. Lakini kipekee nachukua fursa hii kwa kushukuru ninyi waandishi wa habari kwa kuwa pamoja nasi wakati wote kwa kutoa taarifa hizi za ZAECA juu ya utendaji wake na kuzifikisha kwa wananchi kwa lengo kubwa lile lile tu la kuzuia vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ndani ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, kama ilivyo taratibu wa kukutana na kutoa taarifa kwa umma, leo hii tumeamua kukutana tena kwa lengo la kutoa taarifa za majukumu na utekelezaji wa kazi za ZAECA kwa kipindi hicho ambacho nilichokieleza kuanzia Septemba hadi Disemba. Na hii ni kwa mujibu wa sheria ya sheria ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, lakini pia ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ambalo alilitoa wakati akiniapisha kushika nafasi hii ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwamba kila baada ya miezi mitatu tuweze kutoa taarifa kwa umma juu ya utendaji wa kazi za Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa lengo lile tu wananchi wapate kujua taasisi yao imefanya kazi gani katika kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Katika kipindi hicho cha miezi minne kinachoanzia mwezi Septemba hadi Disemba 2022, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar imetekeleza majukumu yake kama ifuatavyo. Kwanza, kufanya uchunguzi wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo kama mnakumbuka nyote waandishi wa habari pamoja na wananchi, wakati Mheshimiwa Rais ananiapisha alinikabidhi ripoti tatu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na akaniagiza kwamba katika kazi yako ya mwanzo utakayofanya ni kuzipitia zile ripoti, lakini pia kuchukua hatua kwa wale wote ambao watakaobainika kuhusika na tuhuma mbalimbali ambazo wametajwa katika ripoti hizi. Naomba kutoa taarifa rasmi kwamba katika kipindi hichi cha miezi minne Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imekamilisha kuzifanyia uchunguzi ripoti mbili kati ya hizo ambazo ni ripoti ya hesabu ya serikali za mitaa, lakini pia ripoti ya mashirika na taasisi zinazojitegemea. Aidha, ZAECA inaendelea na uchunguzi wa ripoti za tuhuma za ubadhirifu wa fedha unaohusisha Wizara ya Afya pamoja na ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA ambayo hapa inahusiana na masuala mazima ya ulipaji wa fedha za serikali kupitia mifumo ya TEHAMA, ambapo taarifa za uchunguzi wa ripoti hizo zitatolewa kwa wananchi mara baada ya kazi yote kukamilika. Kufuatia uchunguzi huo, hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia sheria ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi namba 1 ya mwaka 2012. Miongoni mwa hatua ambazo ZAECA imeweza kuzichukua kupitia ripoti hizo ni kama ifuatavyo. Moja, kutoa ushauri kwa taasisi mbalimbali za serikali kuchukua hatua juu ya kasoro zilizobainika katika ripoti hizo. Lakini pili, kutoa elimu kwa viongozi na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali juu ya udhibiti wa vitendo vya rushwa katika taasisi zao. Tatu, kuandaa majalada ya kesi ambayo wakati wote yatawasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa hatua zaidi za kisheria. Kazi ya pili ambayo imefanywa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi katika kipindi hicho ni kufanya uchunguzi wa taarifa za tuhuma mbalimbali za vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Katika kipindi hicho, ZAECA imepokea jumla ya tuhuma 238 ambazo zinahusiana na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kati ya tuhuma hizo, tuhuma 168 zinaendelea na uchunguzi, tuhuma 6 zimewasilishwa katika taasisi nyingine kwa kuendelea na hatua ikiwemo Jeshi la Polisi na Idara ya Uhamiaji. Tuhuma 19 zimefanyiwa udhibiti kwa kutoa elimu na tuhuma 45 zimetolewa ushauri wa kisheria. Aidha, jumla ya majalada 18 yamefikishwa katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa hatua zaidi za kisheria ikiwemo kuwafikisha mahakamani watuhumiwa. Kazi ya tatu, kuwafikisha watuhumiwa mahakamani kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Kwa kipindi hicho cha mwezi Septemba hadi Disemba 2022, jumla ya majalada 14 yamefikishwa mahakamani kwa tuhuma kwa hatua za kusikilizwa. Kesi hizo zinawahusisha jumla ya watuhumiwa 36 ambao kati ya hao 24 wamepatiwa dhamana na 12 wamenyimwa dhamana na mahakama kutokana na makosa yao kutokuwa na dhamana ya kisheria. Kazi nyingine ambayo imefanywa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ni kufanya udhibiti wa vitendo vya rushwa na hujumu uchumi. Katika kipindi hicho jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 580 elfu laki tano tisini na tatu elfu mia tano na arobaini na tisa zimefanikiwa kuokolewa, kwa maana kwamba kudhibitiwa na kurejeshwa katika mfuko wa hazina wa serikali, ambazo fedha hizo zimelipwa kama ni sehemu ya madeni katika taasisi mbalimbali za serikali. Kati ya fedha hizo jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 385 laki saba sitini na tatu mia tano arobaini na tisa zimerudishwa katika taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar ZAA, Mamlaka ya Maji ZAWA, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Aidha, jumla ya shilingi milioni 194 laki nane na thelathini elfu zimerudishwa kwa wananchi kufuatia madai yao mbalimbali yaliyowasilishwa ZAECA na kufanywa kazi, ikiwemo madai ya mishahara ya wafanyakazi 700 wa hoteli za kampuni ya Pilipili. Aidha, ZAECA imetekeleza majukumu yake ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na fedha ahueni wa Uviko 19. Katika kipindi hicho, ZAECA imefanya ufuatiliaji na ukaguzi wa miradi ya maendeleo 59 iliyopo katika hatua mbalimbali ambayo mengine imezinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi wakati wa shamra shamra za sherehe za miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Taarifa za uchunguzi huo ziliwasilishwa kwa mamlaka husika kwa hatua zaidi, lakini pia ZAECA imechukua hatua mbalimbali za kurekebisha kasoro zilizobainika katika miradi hiyo kupitia taasisi husika. Aidha, ZAECA imefanya operation za siri na za wazi zenye lengo la kuibua na kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za umma na kuchukua hatua ikiwemo kushauri namna bora ya kuweza kudhibiti mianya hiyo. Miongoni mwa maeneo ambayo ZAECA imefanya operation hizo za wazi kabisa ni kama ifuatavyo: pamoja na kushiriki katika udhibiti wa fedha katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi Cup, uuzaji na ununuzi wa karafuu, udhibiti na usafirishaji wa bahari, maana kwamba kupitia bahari lakini pia kupitia viwanja vya ndege, udhibiti wa mapato bandarini, udhibiti na utoaji wa huduma katika sekta za huduma. Naposema sekta ya huduma, moja kwa moja pale ambapo kunatolewa huduma kupitia taasisi za serikali, kwa mfano hospitali, masokoni humo na maeneo mengine ambapo mwananchi wa kawaida tumepata taarifa za uwepo wa malalamiko kwamba kuna viashiria vya rushwa na hujumu uchumi. Kwa hiyo ZAECA imeweza kufika maeneo hayo na kufanya uchunguzi na kuchukua hatua zinazofaa. Eneo jingine ambalo ZAECA imetekeleza kwa kipindi hicho ni kutoa elimu kwa umma juu ya udhibiti na athari za rushwa kwa taasisi za serikali na wananchi kwa jumla.
Katika kipindi hicho, ZAECA imeandaa jumla ya mikutano 30 na semina 33 za uelimishaji wa madhara ya rushwa na hujumu uchumi Zanzibar. Katika uelimishaji wa madhara ya rushwa na hujumu uchumi Zanzibar katika maeneo tofauti ya Unguja na Pemba. Pia ZAECA imeshirikiana na klabu 10 za wapinga rushwa katika skuli za sekondari na msingi kufanya vipindi vya radio na television pamoja na kuwasilisha taarifa na kutoa elimu za rushwa za hujumu uchumi kupitia mitandao ya kijamii. Nadhani sote hapa mashuhuda, ZAECA imekuwa kila mara ikitoa taarifa za masuala ya rushwa na hujumu uchumi, lakini pia taarifa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kwa lengo lile lile tu kuzuia vitendo vya rushwa na hujumu wa uchumi. Kazi zinazoendelea kufanywa kwa sasa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi. Haya yote niliyoeleza ni kazi ambazo ZAECA imezifanya kwa kipindi cha miezi 4. Sasa kwa sasa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi inatekeleza kazi zifuatazo. Kwa sasa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imejikita zaidi kwenye kudhibiti vitendo vya rushwa na hujumu uchumi kwa lengo lile lile kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa tunavidhibiti katika hatua ya awali ili visije kuleta athari hapo baadaye kuanza kufikishana mahakamani na sehemu nyingine. Na hii ndio lengo kuu la kuanzishwa kwa taasisi ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi. Kazi kubwa au jukumu kubwa la mamlaka ni kuhakikisha kwamba inadhibiti kabla athari hazijatokezea na kuweza kuathiri serikali, lakini pia kuathiri wananchi, tukiwemo na sisi hapa miongoni mwa hawa wananchi. Sasa katika kudhibiti vitendo hivyo, ambao ndio jukumu lake kuu Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi inafanya kazi zifuatazo kwa sasa. Kwanza, kufuatilia fedha za serikali zinazoingizwa katika miradi ya maendeleo na zile zinazoingizwa katika matumizi ya kawaida ya taasisi, maana kwamba zile other charges, yani OC, kwa lengo la kuzuia ubadhirifu wa fedha hizo unaoweza kujitokeza. Na kama mtapata taarifa kupitia makatibu wakuu huko na watendaji wengine wa serikali, nadhani watakupeni ushuhuda juu ya hili. Tupo huko tunafanya kazi ya kuangalia matumizi halisi ya OC, namna serikali inavyozitoa kila mwezi na namna zinavyotumiwa kwa mujibu wa utaratibu na malengo yaliyokusudiwa. Kuendelea kufuatilia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kwa fedha za Uviko 19 pamoja na miradi mingine ya serikali. Kama tunavyojua kwamba miradi iko mingi, lakini mingine tayari imeshakamilika, lakini bado inaendelea. Kwa hiyo ZAECA bado inaendelea na jukumu hilo. Kuzifuatilia taasisi za serikali na mashirika yenye makusanyo na matumizi makubwa ya fedha ili kubaini mianya ya upotevu wa fedha na ukiukwaji wa taratibu za kisheria. Maana yake nini hapa? Kwa maana kwamba sasa hivi ZAECA ipo kwenye kufuatilia hizi taasisi kubwa za serikali ambazo zinakusanya fedha nyingi kutokana na utendaji wao wa kazi, lakini pia zina matumizi yao makubwa. Lengo kubwa ni kuona, je, zile fedha ambazo wanazokusanya zinazoingia katika mashirika yao na taasisi zao hizi zinatumika vile ambavyo ilivyokusudiwa. Miongoni mwa maeneo ambayo tayari ZAECA tupo ambapo tunafanya kazi huko kwa ajili ya kuchunguza hizo fedha ni kama ifuatavyo: Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA, Shirika la Bandari Zanzibar, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ZAA, Shirika la Umeme Zanzibar ZECO, Shirika la Biashara Taifa ZTC, Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA na mabaraza ya miji na manispaa. Sote mashuhuda hapa katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali, miongoni mwa maeneo ambayo aliyaona kwamba yana mapungufu makubwa ya ukiukwaji wa taratibu ni maeneo haya. Kwa na sisi ZAECA tukasema hapana, tusisubiri ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndio aje atuambie, halafu sisi tuanze kumsikiliza yeye au kusikiliza ripoti zake kwa kuzifanyia kazi. Tumesema tunaendelea na ripoti zake zile, lakini na sisi tunakwenda kukagua huko mapema na kuweza kuchukua hatua zinazofaa. Na kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imepewa mamlaka ya kuchukua hatua kwa chochote kile ambacho kitakachobainika. Kwa mujibu wa sheria kifungu cha 13 ukiangalia, nimepewa mamlaka makubwa zaidi ya kuweza kumwita hapa mtu yoyote, kumhoji na kuchukua hatua za kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, ikiwemo kuwafikisha watuhumiwa wale ambao watakabainika wana tuhuma za rushwa na uhujumu mahakamani. Lakini pia Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa sasa inafuatilia ujenzi wa masoko ya Jumbi, Mwanakwerekwe na Chuini, ambapo mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 2022 ZAECA ilifanya kikao na wahusika na wasimamizi wa masoko hayo ili kuhakikisha kwamba ujenzi wake unafanyika kwa kiwango pasipo kujitokeza changamoto zozote. Tunashuhudia baadhi wakati wakandarasi hawa na kampuni ambazo zinapewa kazi za ujenzi wa hizi huduma za kijamii kwa majengo haya hawafanyi inavyotakiwa. Kwa ZAECA katika hatua za awali tukasema hapana, tusubiri mambo yaharibike. Katika hatua za awali kabisa tumeshawaita hawa na kukubaliana maeneo muhimu ya kuwafanyia kazi. Lakini pia hivi karibuni tumekwenda tena kuangalia katika hatua za awali, na yani pia waandishi wa habari mashuhuda, nendeni mtaona huko kazi inaendelea. Na sisi ZAECA tupo katika hatua za awali kuchukua hatua, sio kwenda kukagua tu, lakini kuchukua hatua pale ambapo tutabaini kwamba kuna mapungufu ya kitaalamu. Eneo jingine ambalo Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi inaendelea kulitekeleza ni kuendelea kutoa elimu ya rushwa na uhujumu uchumi kwa taasisi za serikali na wananchi kwa ujumla kwa kutumia njia mbalimbali za uelimishaji. Sote tunashuhudia hili na tumefanya kwa kiwango kikubwa sana. Lengo kubwa ni kudhibiti. Utakapompa elimu mwananchi, maana yake kwamba atakuwa na uwezo wa kutoshiriki kutoa rushwa, lakini pia na yeye atakuwa ni mwalimu mzuri wa kuweza kutufikishia sisi taarifa za kuweza kuchukua hatua zinazofaa kwa zile taarifa ambazo zinahusiana na masuala ya rushwa na uhujumu uchumi. Aidha, ZAECA inaendelea kufuatilia mifumo mbalimbali inayotumiwa na taasisi za serikali katika ukusanyaji na matumizi ya fedha za umma. Kama mnafahamu waandishi wa habari kwamba sasa hivi serikali inakwenda kwenye mifumo katika ulipaji wake wa fedha juu ya huduma mbalimbali ambazo inazitoa. Mifumo hii, kila taasisi imewekewa mifumo yake na imejitengenezea taasisi yake. Tumebaini kuwepo kwa viashiria vya upotevu wa fedha katika maeneo hayo, ambapo baadhi ya watumishi na baadhi ya wananchi wamekuwa wakiingilia mifumo hiyo pasipo kuzingatia taratibu za sheria na badala yake kukwepesha mapato ya serikali. Tunazo kesi hizo na tunaendelea na ukaguzi wa mifumo katika taasisi mbalimbali. Na hapa naomba nitoe wito sana kwa viongozi lakini pia na watendaji wa serikali kuhakikisha kwamba wanasimamia hii mifumo, kwa sababu sasa fedha zote zinapitia kupitia mifumo. Kwa hiyo viongozi wahakikishe kwamba wanasimamia na kupata taarifa za kila siku juu ya mapato yanayoingia katika hiyo mifumo ili kuoanisha na fedha halisi ambayo iliyopo. Tumebaini baadhi ya watu wanaforge document ambapo ukifuatilia fedha benki hakuna hizo fedha. Sasa inakuja yote kwa maana kwamba baadhi ya viongozi na wasimamizi wa mifumo hawafanyi ufuatiliaji, ile reconciliation hawaifanyi. Hatima yake mpaka ZAECA twende sisi tukafanye, ndipo tuanze kuwashtua na kuchukua hatua. Kwa sasa nitoe wito kwa viongozi na wasimamizi wote wa mifumo kuhakikisha kwamba wanafanya reconciliation kila siku ili kubaini mianya kama mfumo umeingiliwa na watu wengine. Lakini pia kufuatilia na kufanya uchunguzi wa taasisi za kiraia, kwa maana kwamba NGOs, kwa lengo la kubaini matumizi yao ya fedha kwa mujibu wa katiba zao. Na hapa ni eneo jingine kubwa sana ambalo kwa mujibu wa uchunguzi na taarifa ambazo tunazipata kila siku katika hizi NGOs mbalimbali kumekuwa kuna upotevu mkubwa wa fedha ambao wakati mwingine unawahusisha wale viongozi. Tunazo kesi nyingi hapa ambazo tunazifanyia uchunguzi na kuchukua hatua kwa wale ambao watakabainika kuhusika na tuhuma hizo. Sasa niwaombe tu, na hapa tayari tumekaa karibu na mkurugenzi wa NGOs ambaye ni msajili wa NGOs, ambaye yeye tunakaa naye na tunashirikiana naye kuhakikisha kwamba tunaanza kuzifanyia uchunguzi hizi NGOs ili fedha ambazo zinaingizwa, wakati mwingine fedha zinatoka nje, wanaingiziwa wao billions of money. Ukiulizia fedha hizi tena zinaletwa kwa matumizi maalum au malengo maalum juu ya ujenzi, pengine huduma ya kijamii, lakini hatima yake fedha zile hazifanyiki au hazitumiwi kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa huko tupo kwa lengo la kuangalia namna fedha zile zinavyotumiwa. Kufuatilia utoaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo afya, elimu, masoko, usafirishaji, uvuvi, kwa lengo la kubaini viashiria vya rushwa na uhujumu uchumi. Hapa sasa ZAECA inakwenda kumgusa mwananchi moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba anapata huduma inayostahiki pasipo kuwepo na usumbufu wa vitendo vya rushwa na hujumu uchumi. Sote mashuhuda tutashuhudia na mengine tushaanza kufika huko pale ambapo kuna tuhuma. Mfano bandarini hivi karibuni nimesikia kwamba wananchi tulipata taarifa wanalalamika juu ya kupanda au kupandishwa ticket bei zile kinyume na utaratibu wa bei iliyowekwa na serikali. ZAECA tumekwenda pale na tumefanya operation na kuwakamata watu 7 na bado tunaendelea na uchunguzi wa tuhuma hizo. Na huduma mbalimbali hospitali humo tunapata taarifa hizo katika utoaji wa huduma mbalimbali za serikali. Shuleni huko vipo viashiria hivyo.
Kwa tunakwenda huko kwenda kudhibiti, kumgusa mwananchi moja kwa moja ili mwananchi apate na afaidi matunda ya mapinduzi ya Zanzibar pasipo kutakiwa kutolewa rushwa na vitu vingine. Mafanikio katika kipindi hicho cha miezi minne kuanzia Septemba hadi Disemba 2022, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA imepata mafanikio mbalimbali licha ya hayo ambayo tuliwaeleza hapo nyuma, lakini miongoni mwa mafanikio mengine ambayo mamlaka imeyapata ni kama ifuatavyo: kujenga mashirikiano ya karibu sana na taasisi za haki jinai ikiwemo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Kwa kweli tunafanya kazi kwa karibu mno na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, na pale ambapo uchunguzi wetu haujakaa sawa, wao ndio wana jukumu la kutuongoza sisi ili kufikia hatua iliyokuwa nzuri kukamilisha jalada na kuliwasilisha mahakamani. Na ndio maana utabaini kwamba katika kipindi hichi majalada mengi 14 yamewasilishwa mahakamani. Zote hizo ni mashirikiano yaliyopo baina ya DPP, jambo ambalo kikweli halikuwahi kutokezea ndani ya kipindi cha miezi minne kuweza kuwasilisha majalada mahakamani 14. Ni mafanikio makubwa mno ambayo yote haya yanatokana na jitihada za ZAECA, lakini pia jitihada za mashirikiano kati ya ZAECA na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Lakini pia jeshi la polisi, tumekuwa na ushirikiano karibu sana na jeshi la polisi. Pale ambapo tunahisi kwamba kuna kesi na wahusu wao tunawapelekea, na kesi ambayo inatuhusu sisi wanatuletea mafaili kwa lengo la kuyachunguza. Lakini pia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nayo pia ni sehemu ambayo tunafanya mashirikiano makubwa mno, na mara kwa mara tunabadilishana utaalamu, kwa maana kama sisi tunapata ishu kubwa tunahitaji utaalamu, tunawachukua wao, na wao kama wanapata ishu kubwa ambayo inatuhusu sisi, basi wanatuita kwa lengo la kushirikiana kuhakikisha kwamba tunafanikisha majukumu yetu vizuri. Lakini pia pamoja na mahakama, kwa sababu mahakama wao ndio wanaosikiliza kesi zote ambazo zinazotoka kwa mkurugenzi wa mashtaka kufikishwa kwao. Miongoni mwa mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni pamoja na viongozi wa serikali na wananchi kupata uelewa juu ya uwepo na utendaji kazi wa ZAECA katika kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo ZAECA imefanikiwa kupata ushirikiano mzuri kutoka kwa wananchi. Jitihada zote zinazofanywa na ZAECA katika kutoa elimu imesaidia sasa wananchi kuleta malalamiko yao, kuleta tuhuma na taarifa mbalimbali kwa ZAECA, na ZAECA imekuwa haidharau taarifa yote ambayo itakayowasilishwa kwa kuweza kuichunguza na kuchukua hatua. Lakini pia mafanikio mengine, ZAECA imepata jengo jipya kwa sasa. Kwa sisi la kwa jipya kwa sababu kule tulipokuwepo na sasa ni tofauti. Kwa hiyo tumepata jengo jipya ambalo hili ambalo tupo sasa hivi sote tunaliona, ambalo kiujumla tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye yeye kutokana kama ni muumini wa kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ametupatia jengo hili ili kufanya kazi yetu vizuri. Na kiujumla kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa sasa tunafanya kazi vizuri katika jengo hili na tupo katika hatua za kurekebisha zile kasoro ambazo zipo ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu vizuri na tunakaa katika utulivu na kufanya kazi vizuri. Kwa hapa naomba tutoe shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli ni jambo kubwa mno kwa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kwa kipindi cha miaka takriban 10 hili halikufanyika, limefanyika leo. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Shukrani. ZAECA inatoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Harun Ali Suleiman na Katibu Mkuu Bi Mastura Mosi Kassim, kwa usimamizi wao mzuri na maelekezo mbalimbali ambayo kikweli yametusaidia sisi ZAECA kupata mafanikio mbalimbali, na tunatarajia kwamba kupata mafanikio mbalimbali chini ya usimamizi wao uliotukuka zaidi. Wito. ZAECA inatoa wito kwa viongozi na watendaji wa serikali takriban wote kuweza kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kusimamia matumizi ya fedha za umma katika taasisi zao. Aidha, ZAECA inaomba kuendelea kutoa mashirikiano katika kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi kupitia viongozi hao ili kufanikisha azma ya serikali ya kuondosha vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ndani ya serikali. Pia ZAECA inawashukuru na kuwaomba tena wananchi wa Zanzibar na wananchi wote kwa ujumla wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kutoa mashirikiano na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kwa kupiga simu ya bure namba 113 kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ambazo itasaidia sana kupunguza vitendo vya rushwa na kuondosha kabisa. Lakini pia kupitia ule mfumo wa Sema na Rais SNR, ambapo kijumla taarifa zikiwasilishwa kule ZAECA tunazipata moja kwa moja na tunaweza kuzifanyia kazi. Mwisho kabisa nitoe wito Kwa wote kabisa kwamba kataa rushwa kwa vitendo. Sote kabisa tukatae rushwa kwa vitendo, sio kwa kusema mdomoni, kwa maana kwamba kutoa taarifa pale ambapo unapohisi kwamba kuna viashiria vya ubadhirifu wa fedha za umma. Wakati mwingine kuna vitu vinafanyika huko havihitaji utaalamu. Kwa mfano kwenye miradi hii ya maendeleo, wewe mwananchi wa kawaida unaona sasa mradi unasuasua kwa kipindi kirefu sasa hauendelei, au wakati mwingine unauona sasa kwamba hauko strong. Sio lazima kuwa mtaalamu, basi toa taarifa. Na katika hili vile vile naomba ndio taarifa rasmi kwamba Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa sasa ina ofisi zake katika mikoa yote ya Zanzibar. Kwa upande wa Pemba tupo pale maeneo ya Chake Chake pale mjini kabisa, lakini pia kwa upande wa kaskazini Pemba tupo maeneo ya Kinyasini, lakini kwa hapa mjini tupo hapa katika jengo hili, lakini pia kwa upande wa mkoa wa kaskazini tuko Gamba pale, lakini pia kwa mkoa wa kusini Unguja tuko maeneo ya Tunguu. Kwa sasa tumo katika ofisi ya mkoa wa mkoa pale ya kusini, lakini karibuni tutasogea mbele zaidi pale, tutaona bango letu, tutafungua ofisi yetu pale pale kwa kusini. Lengo kubwa ni kufikisha huduma kwa wananchi ili wananchi waweze kutoa taarifa hizi kwa haraka zaidi. Baada ya yote hayo, nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kweli kwa kunisikiliza, lakini pia kutusaidia katika vita hii ya mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi. ZAECA iko imara na ZAECA iko imara katika kuhakikisha kwamba inadhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi kwa hali yoyote ile. Naomba kuwasilisha na washukuru sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.